Niuweza TV.
My number one DJ, Kushmatic. It's pure mathematics.
Yani mjuka. Duka kwenye kiduka tu nataka tu mjuka, mjuka. Wadada wanajiuza ili wapate tu mjuka, mjuka. Moto unavyowasha utasema tatu mjuka. DC alitucheki tukasema tu ni mzuka. Naweza kurapika mjuka.
Yeah, Machali Watundu ndo wanaongoza A-Town na Machali Watundu wameshikilia A-Town kwa mujibu wa Fido. Au sio? Hii ni Uweza TV ambayo leo tuko katika klabu ya Doti Doti ambaye tumezuria katika show au EP launch ya Watu Makini ambao wanazindua leo EP launch. Niko na Machali Watundu, niko na Chali Mtundu, niko na Josoji. Mimi ni mashabiki wao mkubwa na pia mimi nawafuatilia sana katika ngoma zao wanazofanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumeweza kuwatembelea hapa na kuweza kuzungumza ngoma zao mbalimbali, ambayo kutokea katika ngoma ya kwanza na ngoma ambayo inaifanya sasa hivi vizuri ambayo wako na Fido, na pia ngoma ambayo walitoka pia wako na Dully Sykes. Kwa tutazungumzia kwa ujumla mziki wao kwa ujumla, na pia tutazungumzia kwa wao kuwepo siku ya leo. Josoji, ni aje?
Mzuka sasa inakuwaje baba?
Karibu kwenye show bana. Leo tunaona ni EP ya Watu Makini ambaye ni machali kutokea hapa hapa Town.
Ya Machali Watundu tuko kwenye ajenda ya kusapoti underground. Machali wote wanaokuja lazima tushikane nao mkono. Watundu ndo jinsi tunapokuja.
Ni wa Watu Makini. Nitegemee leo ni moja katika watu ambao mnafanya show kwa siku ya leo, au nyinyi mmekuja kwa sababu gani?
Hapana, leo tumekuja kuangalia, leo tumeona kuna listi kubwa ya machali ambao wanafanya mziki Arusha. Kuna ma undergrounds wengi. Kwa hiyo leo hapa tujakuja kukiangalia, tunakuja kuangalia uwezo wa watu. Tunataka tuangalie machali wana kitu gani. Ndio kitu ambacho tunataka tukijue. Tuangalie machali wana uwezo gani, tujue tunashikana mkono na nani, tunapiga collab na nani ili ngoma iende.
Ni kweli vizuri wako wasanii wengi. Labda ni kipi nyinyi mnachokifanya unawashauri wasanii wengi waliokuwa Arusha leo kuhudhuria hii EP? Mpaka sasa hivi Arusha Watu Makini na Machali Watundu wanafanya vizuri. Hiyo pia wewe unakubali.
Yeah.
Ni siri ni ipi au mafanikio yenu mpaka kufikia hapa ni ipi? Ni Machali Watundu au ni management ya Machali Watundu iko vizuri?
Mimi ninachokiona kwanza, cha kwanza ni management. Kuwa na management nzuri ni fresh sana. Inayokusimamia limiti yako ya muda wa kula, muda wa kulala, muda wa kwenda kufanya kazi. Unatakiwa uvae hivi, utembee hivi, ule hivi, ufanye mazoezi muda huu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni ukweli. Unachokiimba, unachokiongea, unachokifanya, unacho react, shughuli zako zozote, iwe ni ukweli kuhusiana na wewe. Ukweli tu ndo kitu ambacho mashabiki wanakikubali. Kwa sababu unapokuwa unaufanya ukweli, kuna watu wengi wanaoishi lifestyle kama ya kwako, wana react na ile kitu uliowaletea.
Kwa sababu kuna wasanii wengi pia sasa hivi wanakuangalia wewe, na maana wanategemea wewe ufanye vizuri pia na wewe iwe kama daraja au njia ya wao kufikia mafanikio.
Yeah.
Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengi wale wana management lakini hawafanyi vizuri. Wewe wenyewe unajua ni wasanii wengi wana management lakini hawafanyi vizuri, hawajafikia ile sehemu ambayo iliyofikia au katikati waliofikia Machali Watundu. Wewe nadhani wao kama wao wanakwama wapi kulingana pia na management yao waliokuwa nayo?
Sio kukwama. Kweli sidhani kama wanakwama, kwa sababu still watu wanafanya kazi. Mtu anaenda studio kila siku au katika wiki lazima aende studio anafanya kazi. Hatuwezi tukasema anakwama, yuko kwenye ndoto zake.
Ni vizuri. Kwa hiyo kwa siku ya leo labda tutegemee Josoji anaweza kuperform kwa kuwasupport hao wana waliozindua EP yao, au Josoji atakaa pembeni tu?
Leo siwezi nikaperform kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kuangalia vichwa. Mimi nimekuja kuangalia machali wenzangu wa Arusha wanafanyaje.
Pia wewe ni mmoja wa wasanii wa Arusha, na maana pia kuperform wewe ni nguvu kubwa na support kubwa, au management hairuhusu?
Kusema kuperform sio kazi kubwa, naweza nikaperform, lakini kuna yoyote anayejua niko hapa na perform? Hawakutaarifiwa hivyo.
Kwa sababu mimi ni mmoja aliyofanya graphics za Machali poster fly, lakini sikuona poster wote watu Machali Watundu, lakini siku ya leo nimeona wako hapa.
Ndio hivyo basi. Kwa hiyo sisi tukija hapa tumekuja kusupport. Sio lazima tuchane.
Kwa hiyo wewe kikubwa unachokiangalia hapa labda siku ya leo ni nini?
Naangalia performance ya machali, naangalia machali wanafanyaje, machali wanajiandaaje, machali wana namna gani ya kumshawishi shabiki. Naangalia na mimi naweza nikapata hapa chali ambaye naweza nikapiga nao ngoma tukawasogeza. Maana sisi hatutaki tutoke kama Watundu. Watundu ni machali, giza machali ni Arusha nzima. Watundu ni wachache wenye utundu utundu. Lakini machali ni wote. Baba tunaangalia machali tuwaokote baadhi wenye utundu utundu.
Niuweza TV.
My number one DJ, Kushmatic. It's pure mathematics.
Yani mjuka. Duka kwenye kiduka tu nataka tu mjuka, mjuka. Wadada